Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaenda kujifunza somo ambayo naamini litakuwa msaada kwako wewe na kwa kila mtu katika maisha ya sasa, hasa kwenye mambo ya kiroho. Siku ya leo tunajifunza kuhusu dhambi ya Akani na kushindwa kwa Israeli. Waliposhindwa vita na mji wa Ai. Wakati wamekaribia kuangusha mji wa Yeriko, Yoshua alitamka maneno haya ambayo yako kitabu cha Yoshua sura ya 6, ambapo tunaangalia kwa nini kilichotokea, ambapo kuna tatizo lilikuja kutokea kwenye ishi ya dhambi ya Akani. Anasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hawa wapelelezi. 6:17 hiyo. Mstari wa 6:18 anasema, sura ya 6 mstari wa 18, na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, na hivyo mtafanya matui ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kufadhaisha. Lakini sura ya 7 mstari wa kwanza kuna jambo lilitokea. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi mwana wa Zera kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Iliwakaje sasa? Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko, wakaenda akaupeleleza mji wa Ai. Wakasema mji ni mdogo sana, ambao wakazi wake walikuwa watu 12,000 wa kiume na wa kike jumla. Na pia walivyoenda basi watu hawa wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Hai. Watu wa Hai wakawapiga watu kama 36. Walikufa watu kama 36. Na Israeli historia yao ukisoma sehemu kubwa ya visa vya Biblia, mara nyingi walikuwa hawafi. Yaani wanakwenda wanapigana na idadi inabaki ile ile. Yaani walienda 100 labda 13,000 au 1,255, wakirudi ni 1,255. Hamna hata mmoja anakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni historia ya taifa la Israeli, maana ilikuwa linatisha, maana hafi mtu. Sasa pakufa watu 36 kwao ilikuwa ni jambo la hatari sana. Na anasema watu Hai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mlango wa wakawapiga huko kwenye materemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Walichoka kwamba inakuwaje tunapigwa, hatuoneshi ile kwamba tunashinda, inakuwaje tunashindwa. Na kilichofuata Yoshua alifanya jambo hili. Yoshua akaloa mavazi yake, na wazee pia wakajipaka majivu. Yoshua akalala kifudifudi mbele za Bwana mpaka jioni. Anauliza nini? Angalia ombi lake Yoshua lilivyokuwa. Ni kama mwanzoni lilikuwa na kautata fulani hivi. Anasema hivi, Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mikono wa Waamori na kutuangamiza? Maanake Yoshua hapa alikuwa anauliza swali. Swali, kwa nini hii mambo inatokea? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Maana Yoshua alijua hawajafanya dhambi yoyote. Hatujakosa, inakuwaje sasa tunapigwa? E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwa pa visogo adui zao? Kama kiongozi, Mungu nitawajibu nini? Mimi kama kiongozi lazima nitoe maelezo, tumepigwa, sababu ni nini? Sasa mimi nitawaambia nini? Kwa hiyo kama kiongozi analia mbele za Bwana, maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Mwisho wa siku anamuuliza Mungu juu ya utukufu wake, kama jina lako litaaibika, unafanya nini kwa ajili ya jina lako kama mambo yako hivi? Tutakapofutwa jina letu, wewe utafanya nini kutetea jina lako? Maana jina lako linajengwa kwa sababu ya hili taifa la Israeli. Kwa hiyo Yoshua alikuwa na yeye alikuwa na moyo kuzungumza na Mungu yale ambayo yanamsibu katika moyo wake na kutafuta majibu. Lakini angalia jibu la Mungu lilivyo jibu la ajabu sana. Nimelipenda hili jibu, yaani kweli limenifanyia kitu na wewe na mimi utalipenda. Bwana akaambia Yoshua, aya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Yaani sijui nisemeje.
Yaani jibu la Mungu, yani kitu gani kinakufanya unaanguka hivi? Yaani kwa nini unajitesa? Yaani sio ya kumdharau, sio ya kwamba hajafanya jambo la maana, lakini kama anateseka, Mungu anamhurumia. Kwa nini naanguka hivi? Ni sawa na mtu anakuomba kitu alafu analia. Sasa kwa nini unalia? Kwamba siwezi kukupa mpaka ulie. Unaona? Yaani kama moyo wa upendo na huruma aliyokuwa nao Mungu. Haleluya. Na yuko hivyo siku zote, Mungu wetu yuko hivyo. Ana upendo wa ajabu sana. Na Israeli wamefanya dhambi. Mungu anampa jibu sasa kwamba hii jambo limetokea kwa sababu fulani. Israeli wamefanya dhambi, nao wamelivunja agano langu nililoagiza, nao wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Jambo ambalo limewekwa wakfu mbele za Bwana ni la Bwana. Ukiligusa, ukilichukua kinyume na maelekezo yaliyotolewa, umemuibia kwa sababu sio lako tena. Hata kama ni la hapa hapa duniani, lakini limeshawekwa wakfu, ni la Bwana. Iwe ni vitu kanisani vimetolewa, amesema hivi tumeviweka wakfu, ni vyombo kwa ajili ya Bwana. Alafu mtu anakwenda kuchukua, anatumia azinomo. Ni hatari sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwambia wameiba, wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe, maanake hivi ni vitakatifu tayari. Kwa kuviweka wakfu vimekuwa vitakatifu, lakini hawa wamevichanganya na vitu vyao wenyewe, sio vitakatifu. Ndiposa wana Israeli hawawezi kusema mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaniwa. Kilichowafanya walaniwe ni nini? Kumbuka alichosema Yoshua, utaifanya kuwa nini? Laana, si ndio? 6:18. Nitafanya matu ya Israeli kuwa yamelaaniwa. Sentensi aliyoitamka nani? Yoshua, kwa sababu ya hivi vitu viliwekwa wakfu. Kwa hiyo kwa kufanya vile, Akan aliifanya ile laana iwe active, na kuifanya laana iwe active, Mungu akae. Kwa hiyo kilichotokea, Mungu akamwambia mkawapa visogo kwa sababu wamelaaniwa, mimi sitakaa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Unaona? Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunakuja kukiona ya kuwa Yoshua anapewa maelezo. Anaambia sasa inuka, anapewa maelekezo kwamba sasa inuka, nenda kawatakase watu, na ukishawatakasa basi ondoeni hicho kitu. Na akafanya vile, alifanya vile vile. Asubuhi mapema aliwaita watu, wakaanza wakauliza, akasogeza kabila kwa kabila. Mwisho wa siku kabila ya Yuda ikatwaliwa, familia ya Akan. Wakamtoa Akan mwana wa Zera na kondoo na joo na kila kitu. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Kwa sababu laana ile ilikuwa utaifanya matuo kuwa laana na kufadhaishwa, si ndio? Kwa hiyo amewafadhaisha kwa kuchukua vile aliwafadhaisha. Kuna nguvu katika maneno, lakini pia kuna nguvu kwa mtu wa Mungu anaposema maneno. Na kilichotokea, Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha? Bwana atakufadhaisha na wewe. Ndipo Israeli wakampiga kwa mawe, kisha akawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Unaona kwa nini? Mungu alitoa maelekezo kwamba lazima kupigwa mawe, lazima kuteketezwa. Lakini lengo la maneno haya ni nini? Yaani lengo tunachukua nini? Yaani kitu unaposoma kisa kama hiki unachukua nini ambacho ni neno la Mungu ambalo ukiliishi litakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Mungu vitu vilivyoweka wakfu, au unaposema kitu mbele za Mungu kinakuwa tofauti. Yaani unaposema huyu mtoto nimekupa wewe Bwana, hey, ni wa Bwana. Usije ukajichanganya ukasema sasa nataka nimfanyie vile ninavyotaka. Hapana, kishamweka kwa Bwana ni kwa Bwana. Unaposema tu kwa maombi, kama ambavyo Hana alipomtoa Samuel ya kwamba mtoto atakayenipatia wa kiume wa kwanza atakuwa wa kwako.
Yule mtoto anapo, yani kuanzia mimba inapotungwa, yule mtoto anahesabika ni wa Mungu. Kwa maana hiyo sasa wewe huhitajiki kuingilia Mungu anaposhughulika naye. Ni wa nani? Na Mungu atamtumia anavyotaka. Tunaona matokeo aliyofanya Samuel. Ni sana wale watoto waliozaliwa kwa ahadi, mfano Yohana, Samsoni, wanakuwa wametengwa kwa ajili ya Bwana. Na sasa unapoamua kuchukua kitu cha Bwana ukifanya cha kwako, ni hatari sana. Unaleta laana, kwa sababu sio Mungu ndiye anaamua kulaani, ni wewe, kwa sababu unachanganya vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Kwa lazima tuwe makini ili tuepuke kosa la Akan kwenye makanisa yetu. Vitu vya Mungu hebu tuvipe heshima, si ndio? Hii ni jambo la kawaida sana, sio jambo kubwa kwa wengi, kwa sababu wengi wanamheshimu, lakini wachache wanafanya tofauti. Watu wametoa matoleo kanisani, wamempa Mungu na yamewekwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunataka tujenge kanisa, tunataka tuende kwenye uinjilisti, tunataka tufanye hivi, tunataka tufanye hivi, hii pesa ni ya Bwana. Alafu mtu anatokea pembeni anakula ile fedha. Tatizo halitamkuta yeye peke yake, tatizo litakuta hata wote. Uwepo wa Bwana utakuwa kazi ngumu kuupata pale kanisani. Sio, mnanielewa? Uwepo wa Mungu. Na makanisa mengi yamekosa uwepo wa Mungu kwa sababu hiyo. Watu wanaiba vitu vya Mungu. Kwa ile kanisa inakosa uwepo wa Mungu. Nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu unakosekana kwa sababu watu wanaiba vitu ambavyo vimewekwa kuwa vya Bwana. Watu wanatumia vibaya. Watu wanajitwalia utukufu kwenye vitu vya Mungu. Hiyo lazima sisi kama watu wa Mungu tuzingatie yale ambayo ni ya Mungu na tuyatendee kazi kwenye maisha yetu ili tusilete laana. Utukufu sio kwa binadamu, ni kwa Mungu. Tamaa ya Akan, alipoona vitu vizuri akasema hivi vitafaa, alileta uangamivu katika taifa likashindwa kupigana vita. Tunapigana vita na shetani kila siku. Lazima tujitahidi kuangalia ni kitu gani ambacho Mungu amesema, ambacho Bwana amesisitiza hiki kisifanyike hivi, lakini sisi tumekitoa cha Bwana, tumekifanya kuwa cha kwetu. Wakati mwingine tunashambuliwa, shetani anatafuta ground ya kupiga. Kwa hiyo lazima tuondoe ground zote, ya kwamba kama basi Mungu akiruhusu, ameruhusu kwa sababu hakuna ground, kama ilivyokuwa kwa nani ya Ayubu. Shetani alitafuta ground alikosa, ila Mungu aliamua kuruhusu ground. Shetani aliyotafuta ni kwamba unamlinda, maana akamrushia Mungu mpira, lakini sio kwa Ayubu, ya kwamba Mungu, naona Ayubu anafanya dhambi hii, mpige au niruhusu nimguse. No, hakuwa na ground kwa Ayubu. Kwa nasi pia semi kama sasa kuanzia leo tu watakatifu tupambane kuhakikisha kuna ground na nini. No, ni neema ya Mungu tunatakaswa na kila siku lazima kuinyenyekeza. Lakini tusifanye vitu kwa kupuuza, si ndio? Tusifanye vitu kwa mapuuza, tukichukulia mambo yote kwa kawaida. Hapana, mambo sio kawaida. Tunaishi katika ufalme ambao una nguvu, hautetemeshwi, ni ufalme wa Mungu, ufalme unaojitegemea. Lakini kuna ufalme wa adui shetani ambaye wenyewe kila siku unatafuta njia ya kuufadhaisha na kuufanya ufalme wa Mungu uwe dhaifu. Na utaufanyaje ufalme wa Mungu kuwa hauna maana? Ni kupitia sisi. Yaani maisha yetu sisi ndio tunaweza tukaufanya ufalme wa Mungu kuwa strong. Lakini maisha yetu sisi tunaweza tukaufanya ufalme wa Mungu kuwa weak. Yaani kuonekana si kitu. Kwa hiyo lazima kila siku tuhakikishe tunapambana kufanya ufalme wa Mungu kutukuzwa. Ndio maana tunasema ufalme wako uje. Haleluya. Ambacho Mungu anakuja kuonyesha mambo ambayo Mungu anayatenda pale ambako unampatia nafasi ya kwanza. Mfano alipompatia Mungu mji wa Yeriko, vitu vyake kwa wakfu. Angalia anachokuja kusema kuhusu mji wa Hai. Maanake Yoshua alisema vitu vyote watapewa Mungu wakfu, lakini angalia anasema nawe utautenda mji wa Hai na mfalme wake kama walivyoutenda mji wa Yeriko na mfalme wake. Lakini, yani maanake Mungu anasema lakini nyara zake na wanyama wake wa mji mtavitwaa kuwa mateka yenu wenyewe, huo mji uwekee waoteaji. Anaanza kumpatia mpango wa kushinda huo mji uwekee waoteaji upande wa nyuma. Mungu anamwambia okay, Mmeshindwa, lakini next this mtafaulu, na mtakapofaulu vitu vyake chukueni. Yaani Mungu anambia hivyo chukueni, yaani hivyo ni vya kwenu. Ng'ombe, si nini, nyara zake chukueni. Unaona? Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ni mwema, Mungu ana upendo. Unajua Mungu ni baba, anajali, anawaangalia watoto wake. Kwa sababu kama Mungu anafurahia kwamba yeye ni wa kuchukua, no, anatoa. Na hiyo ndo alimpa wa kwanza, lakini angalia miji mingine, vitu vingi vyote vilikuwa almost ni vya kwao, walichukua. Yeye walimpatia tu kama hivi wakfu vya mji wa kwanza. Baada ya kuvuka Yordani, Yeriko. Lakini vinavyobaki akawa anachombi, lakini nitachukua itakuwa vya kwenu. Unaona? Kwa hiyo tunapata kutiwa moyo juu ya kile ambacho Mungu anaweza kutenda na upendo wake. Kwa hiyo tudumu katika kumtegemea, tudumu katika kuamini uwezo wake, then tutaona makubwa. Amen.